Tunaanza na kutoka nyumbani plus 255. Ebana, birthday wishes are in order. Happy, happy birthday, Esma Platnumz. So, as you all know, siku ya jana usiku maeneo ya Mbezi Beach, upepo unapovuma, kulifanyika surprise birthday party ya dada wa msanii wa Bongo Flava na mkurugenzi wa kampuni ya Wasafi Limited Nasib Abdul aka Diamond Platnumz, na dada yake mwenyewe anaitwa Esma, ambayo iliandaliwa na Mama Dangote. Familia yote Diamond Platnumz, ndugu jamaa na marafiki ilifika sehemu ya tukio. Shughuli ilinoga kweli kweli, yani full burudani, watu walitoa mizawadi, unaambiwa mijizawadi ya kutosha kama unavyoona hapo. So refresh bana ilipata nafasi kupiga story na mama mzazi wa Esma Platnumz, Mama Dangote, akituelezea jinsi alivyoandaa surprise hiyo bila Esma kujua.
Nimeamua tu, si mara ya kwanza. Mara ya kwanza nishamfanyia Madale kabla nani yule hajafariki, nani yule anaopiga Kiroboto hajafariki, nilimfanyia surprise.
Kiroboto.
Na sasa hivi nimeamua nimfanyie surprise nyingine, lakini mwenyewe alikuwa hajui. Kila saa anauliza tunaenda wapi? Nilikuwa naipanga na Haji Manara, kama Haji Manara amchukue Dina, amlete Dina, amlete ampeleke wapi Barabichi. Hajampeleka Barabichi, nikamwambia mimi hapa nina mafundi ya Palmas. Kuja akakutana na surprise.
Umetumia kama muda gani kuandaa hii surprise?
Muda mrefu kwa sababu tuliandaa toka jioni. Tuwa tumepanga, tuna mimi na Nange tumekuja hapa tumepamba nini mpaka kumvuta ilikuwa kimbembe. Kila akija, jamani, mbona mniambii mko wapi? Mama Dangote naye mbona mkorofi? Sasa huku nije kufuata nini? Nikamwambia wewe njoo. Alipokuja hapo akakutana na surprise.
Sawa. Unakumbuka nini katika siku kama hii kubwa ya kuzaliwa kwa Esma? Unakumbuka nini yani wakati huo, kipindi hicho, wakati unamlea Esma sasa ndo kama binti yako wa kwanza kwenye malezi yake?
Sina cha kumbuka, sina kumbuka tu kama mwanangu wa kwanza inabidi nimfanyie vitu vya kumweka kama surprise yake, ajue kama mamangu ananipenda au anipendi.
Umemzawadia nini leo Esma?
Simuona nimezadia milioni 1.
Hari.
Na kama hivi shughuli yote nimeifanya mimi.
Hongera sana mama.
Asante.
Tunashukuru sana.
Thank you.
Pia tulipata nafasi ya kupiga story na mhusika mwenyewe birthday girl Esma Platnumz, ambaye ameelezea kuhusu surprise hiyo iliyofanyika na mama yake. Pia amezungumzia kuhusu zawadi ya nyumba aliyopewa na kaka yake Diamond Platnumz. E bana we.
Sijapendeza ndugu yangu, nimestukizwa tu. Nimekuja hapa kumfuata Madangote ndo nimekutana na haya vitu. Tunaona hadi nimevaa ndala hapa. Yaani huwezi kuamini, hamna mtu alontonya yoyote, yani hamna yoyote. Hamna.
Unakumbuka nini katika siku yako hii kubwa ya kuzaliwa? Ukikumbuka miaka ile, yani ukirecall back miaka ile unazaliwa, unakumbuka kitu gani?
Sijui nisemeje. Sijui hata nisemeje. Sina hata cha kuongea kusema ukweli. Nimefurahi tu. Nakumbuka hii surprise walisha kunifanyiaga miaka acha mwaka jana. Nahisi mwaka juzi alinifanyia Juma surprise, alinifanyia Madale. Nilikuwa naenda aliniambia mamangu mkubwa anaumwa Bi Mwajei. Nikatoka spidi nikajua labda anaumwa kweli. Nimeenda pale nikakutana na surprise kubwa ya nyumbani, kukuwa kuna marehemu alikuwepo pale. Mungu amrehemu. Na surprise nyingine ndio hii hapa tena. Mwaka juzi na mwaka huu tena.
Hongera, umezawadiwa vitu vingi sana. Sijaelewa vizuri, Diamond amekuzawadia kiwanja ama nyumba ambayo tayari ipo?
Diamond mimi nishaanza kumuita Nasibu. Nasibu ni kitu ambacho huwaga ananiambiaga wewe sio mtu wa kukupa labda simu vitu vidogo vidogo. Mimi sasa hivi nataka nikupe kitu ambacho utakuwa ndio maisha yako. Alisha kuniambiaga hivyo. Kwa hiyo nahisi kuna siku nikasema labda huyu anajisemeaga tu. Kwa hiyo leo alivyosema ndio leo naamini kumbe amemaanisha. Ni vitu ambavyo alisema mimi sitaki kununulia vijigari vidogodogo sijui vinini. Najua una uwezo wa kununua mwenyewe. Mimi sasa hivi ni plani yangu nataka nikununulie nyumba ambayo wewe utaishi na watoto wako na familia yako. Kwa hiyo leo tena hapa alisha kuniambia Kwa leo tena amekuja ameniambia tena. Kwa hiyo mara kwanza sikumaanisha. Sasa hivi kumbe iko akilini mpaka amemwambia Zuu, basi iko akilini mwake.
Na kwa mara ya kwanza nakwambia ilikuwa ni katika maongezi ya kawaida tu ya dada na kaka, sio kwenye
Ilikuwa tu kwenye message, unajua kuna muda mtu na ndugu mnaweza mkaongea vitu vya kifamilia, unaelewa. Kwa hiyo ndo akaniambia tu hivyo vitu. Nakumbuka nilikuwa Zanzibar, akanitumia hiyo message, akaniambia sasa hivi sitaki kukupa kitu ambacho nataka nikupe kitu kikubwa ambacho baadaye wewe kitakusaidia wewe na familia yako. Sitaki kukupa sijui magari kwa sababu una uwezo wa kununua. Sitaki kukununulia simu kwa sababu una uwezo wa kununua. Nataka nikununulie kama vitu vikubwa kama nyumba, nini na nini, vitu vikubwa vikubwa.
Tulisema hatuwezi kuondoka bila kuuliza kuhusu mahusiano ya Esma Platnumz yakoje kwa sasa. Je, ni kweli jimbo liko wazi au kuna mtu katuficha kwa kuwa huu ni mwezi wa mahaba ndindindi? Wacha we.
Niko single.
oh
Niko single.
kabisa.
Wewe unamnongoneza nini?
Ah, cameraman ananiambiaje? Mzungu vipi? Lete mzungu.
Mzungu kama amenielewa elewa hivi sielewi.
Kweli maana milioni ndugu yangu, milioni mzungu akutuza milioni.
Alafu 1000 kile akatia namba pale.
Wewe.
Akaniambia hii 1000 kwa ajili ya namba. Hii namba yangu iko hapa.
Milioni ndo.
Milioni ndo zawadi yako.
Na mzungu alikuwa na hela lakini katoka kaenda ATM ka draw pesa kaja kukutunza wewe. Mnafahamiana?
No.
Esma. Mnafahamiana ya kutunza milioni.
Hapana, kweli ni rafiki yake na Romi kaja naye.
Tunza milioni.
Amina na hata mimi birthday zangu zote waga anatokeaga mtu ananipaga pesa. Yaani ni ya, yani hiyo ni kawaida. Kama ulikuwepo mwaka jana nilikuwepo hapa, walikuja watu wakanipa dola, wakanipa. Kwa hiyo waga wanatokea katika kila birthday yangu, lazima atatokea mtu ambaye atanipa pesa. Kama mwaka jana najua nilifanya kawaida, lakini walitokea watu wakanipa dola. Wawili walinipa pesa nyingi kweli. Wakaka wawili. Na uwezo kaamini tangu siku hiyo sikuwaona tena. Kwa hiyo waga inatokea. Yeah.
Sawa, namba kwa tutaifanya nini? Tunamtafuta mzungu.
Ah, no.
Wewe katupa milioni tusimtafute.
No, hatumtafute ha.
Wewe milioni kwa milioni tu katupa bure. Tumtafute.
Jamani wewe una nini? Hebu niache.
Tunamtafuta tujue anataka nini.
Sasa afu ukimtafuta.
Anaweza akatuongezea mtaji kwenye vitambaa.
Wewe ni mpumbavu, hebu niache.
Jamani, sisi tunakutakia kila laheri. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema happy birthday to you. Team Refresh. Tunakupenda.
Sawa, mlete mzungu. Ai hapa hii huku iko huku iko huku. Kinamba cha watu hiki hapa hiki.
Ah, okay.
Kinamba hichi jamani. Kila mtu ananiambiaje Esma tupe sisi hicho kibuku tupe. Sio kila mtu anataka fursa.
Mzungu acheza chota miela nini?
Nampenda sana, azidishe ibada, upendo pia kwa familia yake na kila mtu anayemzunguka, awe na moyo huo huo, asibadilike. Kikubwa aheshimu mkubwa na mdogo pia. Yaani namtakia kila la heri katika mafanikio yake. Aendelee kupambana, kutafuta pesa ndo kila kitu. Pesa ndo kila kitu. Yes.
Nasikia wewe ni moja kati ya watu ambao mmeengineer hii surprise, yani kwamba wewe ulikuwa unajua. Mipango ilikuwaje by the way?
Kama wiki mbili kabla ya tarehe yake hii, tuliandaa mimi, Mama Dangote, Nange, na Shekinde na watu wengi tuliandaa, tulikuwa kama na kina Mashalavu, tulikuwa kwenye group kama watu 15. Ndio tumeandaa taratibu kimya kimya hivyo hivyo, na hakuna mtu ambaye hakuna mtu kuja kumwambia. Na kweli tumefanikiwa.
Esma ni mtu wako karibu sana. Sana yani kuliko watu wengine sana. Ni mtu wa aina gani? Anapokasirika nini ambacho mara nyingi huwa unakifanya kutuliza hasira zake?
La kwanza, hata kama akiuziwa na mtu yote, hata kama ni issue ya familia, atanipigia simu hata usiku wa manane au ghafla tu ananiambia hivi, shuka chini, nipo kwako, njoo. Namwambia nini? Namchukua pale, nampeleka hoteli atulie, kwa sababu anapenda akiwa na hasira akae sehemu ambayo hakuna kelele, akae tafakari. Tunakaa tunaongea, then namshauri asitumie hasira, akae tafakari wapi kakosea. Hapendi kuuzwi, anapenda furaha, anapenda kudekezwa sana Esma. Yaani kama mtoto anapenda kudeka vibaya mno. Kwa hiyo mimi nampatia, na ndio maana nadumu naye kwa sababu naenda vile anavyotaka yeye. Esma anapenda kudeka kama mtoto.
Akupigia simu hata saa 10 za usiku, kama yeye ana usingizi na usilale. Mkae muongee umbea mpaka asubuhi, akilala naye ulale. Kwa hiyo ukimjulia Esma upate naye shida. Kwa hiyo Esma anapenda kudekezwa sana, hapendi uchonganishi, yani utoe neno la huku upeleke huku, umfiche fiche mambo ya siri, ujifanye una siri. Umpati ngo. Kwanza yeye mwenyewe siri wewe kana kitu chake muone la kwake mwenyewe hawezi. Alafu ujifanye una siri, huwezi kupatana naye.
Kwa kumalizia kabisa, Esma amepita kwenye mahusiano tofauti tofauti. Nadhani ya mwisho ambayo sisi tunayafahamu ni yale ambayo alikuwa anatembea na Koi Mzungu. Pengine unaweza kutuibia siri Juma Lokole, relationship status ya Esma kwa sasa ipoje kama BFF wako?
Esma sasa hivi ana mahusiano. Esma anaona kabezi sana kwenye kutafuta pesa, kwa sababu anaona wanaume, kila mwanaume anayekuja anakuja kwa ajili ya fame, anakuja kwa ajili ya kutafuta jina tu na kuondoka. Kwa hiyo kaamua, yani mpaka mwenyewe nimemshangaa, amebezi sana katika mambo yake ya ujenzi. Anakuambia naangalia watoto zangu baadaye wataishi vipi, siangalii mwanaume anaishi vipi, na waangalia hawa watoto na waachaje, na wapatia elimu iliyo bora. Hivyo basi yeye kila siku anataka kushindana na kaka yake, afikie kule alipokuwa kaka yake kwenye hela. Yaani focus yake ni kuwa hela, mwanamke wa kwanza mwenye hela, anataka kushindana na wanawake ambao wamesha hivyo. Mpaka nimemshangaa kabadilika, ile akili ya kuwa na wanaume. Sasa zamani alikuwa ashikiki makalaba.
Hatari.
Sasa hivi kabadilika, nashangaa yani ule nimefanya kazi sana kumbadilisha.
Hongera kwenye hilo. Kwa kumalizia kabisa, mlete mzungu.
Mzungu gani babu?
Si huyu kwenye sherehe.
Huyu wa Vikindu.
Mzungu
Wa Vikindu bwana we.
katunza lakini milio sio mchezo.
Sio haba, katuza milioni ndugu yangu. Tunaweza tukamfikiria rangi nyeupe hizi ndugu yangu. Mungu hajakosea kuwapa akili na hela nyingi.
Bwana, nashukuru kwa time yako.
Asante sana.
On to the next one, katika wageni wa private party ya birthday Esma Platnumz, mmoja wapo ni Haji Manara, naye tulipiga naye story haswa alivyomjua Esma, maana sisi tushazoea kuona ukaribu kati ya Diamond Platnumz na Haji. Je, yeye na Esma amejuana vipi? Listen to Haji.
Kwanza tumtakie kila la kheri katika siku yake ya kuzaliwa, lakini na tumwombee baraka, maisha marefu yenye kheri na yeye pamoja na familia yake, lakini pia tumwombee na dua. Dunia sasa hivi tunahitaji kuombeana sana dua. Tumwombee dua dada yetu, ndugu yetu, rafiki yetu, ili maisha yake yanyooke katika mstari ambao yeye ameupanga na Mungu ameujalia.
Kwa kipindi ambacho umemfahamu Esma Platnumz, mtu akikuuliza El Bugatti, unamzungumziaje Esma Platnumz? Esma Platnumz ni mwanamke wa aina gani?
Esma nimemjua kwa sababu ni dada wa mdogo wangu, dada wa rafiki yangu. Na kwa muda mrefu, sio leo au jana. Esma ni mwanamke kwanza kanyooka, yani hana longolongo. Jambo ndio atasema ndio, sio atasema sio. It's up to you kuelewa au kutoelewa. Ni mtu mzuri na ana nidhamu. Ana nidhamu kwa sababu mimi Esma kwa muda wote nilomjua hajawahi kunivunjia heshima yangu hata kwa bahati mbaya. Yaani hajawahi kunivunjia heshima kama brother, kama rafiki. Hajawahi hata siku moja. Ana nidhamu. Nikimwambia jambo langu, Esma njoo sehemu fulani, tukutane, njoo nina jambo. Ana nidhamu sana. Yaani nahisi Esma ana nidhamu kubwa sana ambayo kuna wakati mpaka anajiuliza, lakini lazima umuelewe. Unajua watu wenye nidhamu nyingi wamenyooka. Hasa watu Waswahili sisi huwa hatupendi watu walionyooka. Lakini mimi kwangu kitu nilichompenda Esma, ana nidhamu na amenyooka. Ukitaka akuchagulie kunyooka, ukitaka akuchagulie nidhamu, kwangu mimi Esma amenichagulia nidhamu kwa sababu tunaelewana kama brother and sister, kama rafiki, na yani IQ yake ni kubwa. Yani mnaweza mkajadili mambo kwa ukubwa ambao wewe utarajii. Ukimuona, unajua wakati mwingine sisi tunahukumiwa na mitandao. Ndio shida ya Watanzania, tunahukumiana mitandaoni.
IQ yake ni kubwa, mashallah, alhamdulillah.